Wapendwa watazamaji wangu wa chaneli yangu ya Prophet Mwonaji Samson Mosoba, kwa hii chaneli yangu ya YouTube ninawakaribisha sana, ninawakaribisha sana wapendwa wangu watazamaji, mahali popote mlipo duniani na mahali popote mwanitazama, ninashukuru sana, ninashukuru sana kwa sababu munaendelea kunifuatilia kila mara ninapowaletea kipindi hewani. Na siku ya leo ninakuja kuwaletea masomo, na ninawaomba watazamaji wangu muendelee kusubscribe kwa wingi, ili ninapoendelea kuwaletea masomo na mafunzo niliyo nayo yaweze kuwafaidi, yaweze kuwasaidia mahali popote mlipo. Kwa hivyo ninawakaribisha sana kwa masaa haya, ninawakaribisha sana Prophet Nabii Mwonaji kutoka Nairobi, Kenya. Namba yangu ya simu ya WhatsApp ni +254 720 86 32 93. Siku ya leo ninataka kuleta somo la mti wa mnyaa part 2. Tulizungumzia mti wa mnyaa part 1, sasa leo ninazungumzia part 2 ya mti wa mnyaa. Na pale kwa chaneli yangu, wale ambao hamjui mti wa mnyaa unaonekana namna gani, nimeweka picha yake hapo. Kuna picha iko hapo ya mti wa mnyaa, utatazama kwa video zilizotangulia utajua mti wa mnyaa ni mti gani ninaozungumzia. Kwa hivyo karibuni siku ya leo wapendwa watazamaji wangu, mahali popote mlipo duniani, ninawakaribisha sana, na siku ya leo mjisikie huru kutazama na kufuatilia kipindi hiki. Siku ya leo ninawaletea faida ya mti wa mnyaa. Mti wa mnyaa ni mti mkubwa, ni mti uko na maajabu. Kwa wale ambao wanaweza kufuatilia leo mtapata faida nyingi sana. Lakini unapoutumia mti wa mnyaa kwanza, chunga sana, kwa sababu huo mti uko na utovu. Utovu wake usiingie kwa macho yako, kwa sababu utovu wake ni hatari sana. Ukiingia kwa macho yako yanaweza kukuletea shida. Kwa hivyo unapokata ile vijiti yake ukaweze kuvikata kwa maarifa sana. Number 1, faida number 1 ya mti wa mnyaa, kama unataka kujua adui wako, kama unataka kuwajua watesi wako ni watu wa kina nani na wako wapi na wanafanya nini, wanakupangia nini, enda kwa mti wa mnyaa ukakate vijiti viwili, vijiti viwili vya mti wa mnyaa. Ukisha vikata vijiti viwili, vitengeneze tu vidogo vidogo viwili hivi, alafu ukavitemea mate. Ukisha vitemea mate tu kidogo, alafu hiyo vijiti enda weka chini ya kichwa mahali unalalia. Ukisha weka mahali unalalia, kabla unaweka unasema manuizi, unasema ninataka kuwajua watesi wangu, ninataka kuwajua adui wangu ni akina nani. Wewe ndio mti wa mnyaa, uwalete wasijifiche, niwaone kwa sura zao na muonekano wao na mambo yoyote wananipangia. Aya, kisha baadaye weka mahali unapolala, weka kwa kichwa mahali unapolala, utawaona adui wako, watesi wako, utawatambua. Kwa hivyo hii mti wa mnyaa nimekuletea faida nzuri ambayo utaweza kuwatambua watesi wako ni akina nani na wanakupangia kitu gani. Faida yake ya pili, kufuta chale za wachawi. Kuna watu wamepigwa chale na wachawi, yaani wachawi wanaingia usiku wanawachanja, wanawaweka chale. Sasa unapopigwa chale za kichawi, sasa unataka kufuta zile chale za kichawi. Sasa unatafuta mti wa mnyaa. Unapotafuta mti wa mnyaa, unaenda unachemusa mizizi yake. Mti wa mnyaa, wale ambao mnataka kufuta chale za kichawi, mnachukua mti wa mnyaa ambao ni mizizi, mnachimba mizizi ya mti wa mnyaa, kisha mnachemusa hiyo mizizi, kisha Mnakoga yale maji ambayo yametoka kwa mizizi ya mti wa mnyaa. Kama umewekwa chale kwa mwili wako za kichawi na unataka kuzifuta ili wachawi wasikupate, kwa sababu ukiwa na chale zao, wakikuweka chale watakuchukua usiku, watakupeleka makaburini, wanaenda kukutumikiza usiku, wakikuita unatoka. Sasa wanakukontrol kama remote. Kwa hivyo ukitaka kufuta hizo chale ili wasikupate, ili wasikuone, sasa wewe tafuta mti wa mnyaa, chimba mizizi yake, chemusha yale maji, koga kwa siku 7. Hizo chale zitatoka na wewe wachawi hawatakuona tena katika anga yao. Wanapokutafuta kukutumikiza hawatakuona tena. Hiyo ni faida yake ya pili. Faida yake ya tatu, ukitaka wachawi wasikuone, chukua vijiti vya mti wa mnyaa, vichome upate unga wake, changanya na chumvi ya mawe, weka kwa maji ukaoge, na ingine ukaramba kwa manuizi, wachawi wasikuone. Kama wewe unataka wachawi wasikuone kwa mambo yako, wasikuone kwa maisha yako, unataka kuwafunga, kuwasuilia ili wasipate kukuona, unatafuta unaenda kwa mti wa mnyaa, unatafuta vijiti vyake, unavichoma pamoja na chumvi ya mawe, halafu unaweka maji ukaoga kwa siku 7 na ingine ukaramba. Na haya mambo na kuambia, wachawi hawawezi kukuona katika rada yao, katika anga yao, utawafunga hawatakuona. Weka manuizi. Mambo yote tunayoyasema hapa, fanya kila jambo kwa kutiania, kwa kuweka manuizi, kwa kusemea maneno yale unataka yaweze kutendeka, kwa sababu kuna nguvu Mwenyezi Mungu akaweka ndani ya miti hii. Miti hii kuna nguvu na uweza mkubwa sana unapoweka manuizi. Haya, faida yake ya nne, kufungua vifungo vya kichawi. Wewe uliyefungwa, chukua vijiti vya mnyaa ukachome, upate unga wake, tumia kwa kuchanganya maji ukaoga kwa siku 7. Wewe uliyefungwa na wachawi, ukweli unajua kwamba umefungwa kwenye vifungo vya kichawi, vifungo vya wachawi washirikina. Wewe chukua muti wa mnyaa, ukaweza kuchukua ile vijiti vyake vya mti wa mnyaa ukaviunguza kwenye moto, ukachoma, ukapata unga wake. Na hiyo unga yake tumia kwa kuchanganya maji ya kuoga. Unaweka kwa ile maji unaoga, unachanganya, kisha unakoga bila sabuni kwa siku 7. Na ukweli vifungo yoyote ya kichawi itatoweka ndani ya mwili wako na ndani ya maisha yako. Faida yake ya tano, kukinga boma. Panda mti wa mnyaa kama fenzi kwa nyumba yako, wachawi hawawezi kukaribia hiyo nyumba. Ukitaka kumuona mchawi, yani unafanya hivi kama vile unavyotaka kukinga boma yako ama nyumba yako isichezewe na wachawi, unapanda fenzi ya mti wa mnyaa katika nyumba yako raundi, na hiyo nyumba wachawi hawawezi kuingia kwa hiyo nyumba, sababu mti uko na nguvu ya kuwazuia wachawi wasiweze kugusa nyumba yako. Faida yake ya sita, ukitaka kumuona mchawi live, wale ambao mnataka kuwaona wachawi wanaowawangia, wanaowaroga kule Tanzania, mkiwa Kenya, mkiwa Kongo, leo nawaletea faida kubwa sana. Wale mnaishi vijijini, mnataka kuwajua watesi wenu wachawi wanaowawangia, wale wanaowaroga, wanaowafanyia uchawi. Sasa leo faida hii kubwa hapa, na wachawi hawa mutawaona live, hawana chenga ya kujificha yoyote. Wewe fuata vile ninavyosema na utawaona wachawi wako live live. Ukitaka kumuona mchawi live, chukua vijiti vya mti wa mnyaa, choma pamoja na chumvi ya mawe, ramba kwa manuisi.
Ramba kwa manuizi. Huwa ninataka kumuona mchawi kama ataingia kwa nyumba yangu au eneo langu. Hakika akija mchawi hata ukiwa unalala utamuona live live bila chenga. Yaani huyu mchawi akija, hata kama utakuwa umelala kwenye usingizi, utaamuka tu, utastuliwa na utamuona live. Hawezi jificha mbele yako. Bora tu wewe umefanya hivyo nimeelekeza. Chukua chumvi ya mawe pamoja na unga wa mti wa mnyaa, choma pamoja, kisha ukaramba hiyo chumvi ambayo imechanganywa pamoja na mti wa mnyaa. Hakika hakika, mpendwa mtazamaji wangu, utamuona mchawi wako mahali popote anapotokea. Faida yake ya saba, kukinga nyumba yako. Chukua unga wa mti wa mnyaa ambao umechanganya pamoja na chumvi ya mawe ambayo umeunguza pamoja, na ukisha viunguza hiyo vitu pamoja, sasa vikiwa ni chumvi ya mawe na mti wa mnyaa ambao umechoma pamoja vikawa unga, enda zungushia hiyo unga kwa nyumba yako raundi, unazungusha kwa manuizi, unaweka manuizi. Hakika hawezi kuingia wala kuligusa nyumba lako, kwa sababu hii ni dawa mjarabu sana ya kuwakinga wachawi wasiweze kuingia katika nyumba ya mtu. Unga wa mnyaa uliochomwa ukitumia na mafuta kupaka, utakuwa na mfuto wa ajabu. Wale ambao mnahitaji mfuto, hiyo ni faida ya namba 8, kwamba ukihitaji mfuto wa ajabu, wewe chukua unga wa mti wa mnyaa ukachome, ukateketeze, alafu ukachanganya na mafuta yako ya kujipaka, na utakuwa na mfuto mahali popote uendapo. Utakuwa na mfuto wa ajabu, na wewe utakuwa unapendwa na wote, wakubwa kwa wadogo. Kwa hivyo mti huu ni mfuto mkubwa sana. Wapendwa watazamaji wangu mnaofuatilia channel ya Nabii Mwonaji Samsoni, ninawaomba muendelee kusubscribe, muendelee kushare my videos, na wale mnahitaji msaada wowote, namba yangu ni hiyo nimeshataja pale, ambao ni +254 720 86 32 93. Hiyo namba ndiyo natumia kwenye WhatsApp na ndiyo tunawaunganisha watu wanaotaka kupata mafunzo zaidi katika grupu la WhatsApp la Nabii Mwonaji. Kama wewe uko hapo unanitazama na unataka kujiunga kwa grupu langu, enda kwa WhatsApp ukaniambia, na kuomba hata hapo kwa channel yangu ya YouTube ukacomment hapo, nitaona, nitakuunganisha. Kwa hivyo mnaotazama channel hii, na waomba mkaweke comment zenu hapo, nitazifuatilia moja kwa moja. Na wale ambao mnataka kushare my videos na kulike na kusubscribe, nitashukuru sana ninapoona mkisubscribe na mkishare. Na wale wengine ambao hawako kwa mtandao, ninaomba muwasaidie, muwape habari za Nabii Mwonaji, kwa sababu nimetumwa kuwasaidia watu kuwafungua kutoka kwa vifungo mbalimbali. Na tangu nilipoanza hii channel, muda sio mrefu channel hii ilipoanza, watu wengi wamefunguliwa, wamewekwa huru, watu wengi wamepona kutokana na vifungo mbalimbali, wametoa shuhuda, na wengine wanapinga kwa nini Nabii Mwonaji yeye anazungumza taarifa za miti. Miti ni Mwenyezi Mungu akaiumba na akaweka siri kubwa ndani ya miti. Kwa hivyo ninawaomba muendelee kufuatilia Sio uchawi, sio uganga, lakini tunaelimisha jamii, tunaelimisha taifa ili watu waweze kujifungua kutoka kwa vifungo mbalimbali, kwa sababu wengi wametapeliwa na matapeli walioinuka duniani kuwapora pesa bila kuwasaidia. Nimekuja kama mtetezi wa wanyonge ili kuwasaidia wale ambao wamedhulumiwa, wamenyang'anywa pesa na waganga washirikina, matapeli walioinuka Afrika katika sehemu nyingi za Kiafrika. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, mimi niko hapa nikusaidie, na pale nyuma nimetoa video nyingi sana kama silaha ya mnyonge. Wale mnateswa, mnataka silaha ya mnyonge kutoka kwa Nabii Mwonaji, wewe nifuatilie pale, nitakusaidia kupata silaha ya mnyonge. Wale mnataka kukinga mali yenu isiibiwe wala isifanyiwe ubaya wowote, fuatilia Nabii Mwonaji. Wale mnataka kupata vipawa vya kuona vipawa, na hata kama wewe ni mganga unataka ujuzi wa kuona na kujua mambo, nifuatilie, nitakuonyesha mambo makubwa ambayo usiyoyajua. Kitabu ya Yeremia 33 mstari wake wa 3, Mwenyezi Mungu anasema niiteni nami nitakuitikia na nitakuonyesha mambo makuu usiyoyajua wewe. Kwa hivyo mambo haya ni Mwenyezi Mungu anayafunua, nami ninafurahia sana ninapofundisha watu waweze kujisaidia, nami ninafurahia sana. Kwa hivyo wapendwa watazamaji wangu, chumvi ya mawe ipo. Wale mnataka chumvi ya mawe sasa iko kwa ofisi yangu. Mafuta yaliyotoka ya kwanza, ya pili, ya tatu, yote yapo, tunayatuma duniani kote, mahali popote ulipo. Ukiyahitaji hayo mafuta yamewekwa kwenye channel yangu, utayapokea mahali popote ulipo. Na wale mnataka kufanya mambo yale mengine makubwa, mtaniona hapo, niandikie komenti, kisha tutaendelea kujiunganisha ili tuweze kusaidiana moja kwa moja. Asanteni sana mlio watu mlio Marekani, mlio Ujerumani, mlio France, mlio Italy, sababu ninawaona mnaendelea kunifuatilia. Mlio katika Afrika nzima, ninawashukuru sana. Mungu aweze kuwabariki. Mlio Kenya, mlio Tanzania, mlio Uganda, Kongo, kila mahali ninawashukuru sana. Mahali popote lugha hii yetu ya Kiafrika inasikika, ninashukuru sana, ninashukuru sana, ninashukuru sana. Ninasema hongera sana, Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki tena tutakapoonana hewani kwa kuleta kipindi kingine. Hiyo ni part 2 ya mti wa mnyaa. Asanteni.